Oi, karibu katika huu hapa mzigo ambao unamhusu huyu hapa dogo kuitwa Marcus. Sasa huyu hapa dogo alikuwa akiwataka sana mabi mkubwa zake, na mara baada ya huyu hapa dogo kuweza kukataliwa na hao mabi mkubwa zake, hichi kitu kinamfanya huyu hapa dogo kuweza kuwapoteza kabisa na kuwakatisha moto. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso JR. Okay, movie inaanzia hapa kwa kutuonyesha huyu hapa mwanadada wa kuitwa Sara. Sasa huyu mwanadada leo hii alikuwa anaoga na kwa bahati mbaya anapigwa shoti na kukata moto katika hiyo mitaa hapo hapo. Sasa sini inatupeleka moja kwa moja mwaka mmoja uliopita. Sasa kuna huyu hapa mwanadada, yeye anaitwa Alice. Yeye ndo ameolewa tena kwenye huu hapa mjengo mara baada ya yule mwanadada wa kuitwa Sara kuweza kukata moto mara baada ya kuweza kupigwa shoti mule ndani. Na hii ni mara baada ya mume wake wa kuitwa Paul kumwambia ya kwamba anapaswa kuweza kufika haraka, kwani mtoto wake kuitwa Marcus atarejea wiki moja mbele mara baada ya kuweza kutoka shuleni. Basi bwana Alice ndo hivyo anaingia nyumbani kwenye mjengo wa huu hapa mwamba wa kuitwa Paul ambaye ni mfanyabiashara mkubwa katika hiyo hapo mitaa. Hivyo basi huu mwamba mara nyingi anakuwa busy sana na mishemishe zake. Sasa Alice anakuja kugundua ya kwamba huyu Marcus ameweza kurudi mapema shuleni, na hapa ndipo anapobidi kuweza kumuuliza ya kwamba kwa nini amerejea mapema, kwani aliambiwa atakuja mara baada ya wiki moja mbele. Huyu dogo anabidi kuweza kumwambia ya kwamba amekuja mapema kwa sababu shule zimewahi kufunga. Basi bwana huyu mwanadada kuitwa Alice anabidi kuweza kumsikiliza huyu hapa dogo licha ya kuwa na maneno ya uongo. Basi huyu Alice hakuwahi kabisa kuweza kuishi na Marcus, na hapa ndipo ambapo tunaona huyu hapa dogo akiwa anamchombeza chombeza na maneno fulani hivi ya kiutu uzima. Sini inayofuata tunamuona Paul akiwa anapiga simu nyumbani na kisha akaanza kuongea na mwanaye ambaye ni huyu hapa dogo Janja hapa. Muda kidogo akabidi kuweza kumwambia ya kwamba anapaswa naye kuweza kumpa simu mama yake ili kusudi aweze kuzungumza naye. Sasa wakati Alice anazungumza naye, huyu hapa dogo akaanza kumpapasa papasa hapa Alice. Hichi kitu kinaonekana kabisa kikiwa kinamkela sana huyu hapa mwanadada wa kuitwa Alice. Basi bwana, siku zinazidi kusogea, mwisho wa siku Alice anabidi kuweza kumzoea huyu hapa dogo, lakini dogo bado alikuwa akimtazama sana Alice kwa macho ya matamanio. So siku nyingine mbele tunamuona Paul akiwa anarejea nyumbani. So Marcus na Alice wanabidi kuweza kumpokea kwa pamoja huyu hapa mwamba wa kuitwa Paul. Basi bwana, alipofika nyumbani huyu hapa dogo Janja akabidi kuweza kuingia katika mazingira haya hapa ya bembea, huku Alice pamoja na Paul wakabidi kuweza kukutana mazingira haya hapa na kisha wakaanza kupiga show. Sasa jioni yake Paul akabidi kuweza kuwatoa familia nzima kwenda kwenye mgawa mmoja na kula. Na hapa ndipo ambapo Paul anapobidi kuweza kumuuliza Alice ya kwamba kama amechukua pesa kwenye draw yake. Hapa ndipo ambapo Alice anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, ila anabidi kuweza kumwambia ya kwamba ni Marcus huyu atakuwa amechukua, kwani kuna siku aliweza kumwambia ya kwamba yeye amechukua pesa kwenye draw yake. Huyu dogo wa kuitwa Marcus akabidi kuweza kumkataa kabisa na kusema ya kwamba yeye hajahusika. Hichi kitu kimeweza kumkasirisha kinoma huyu hapa mwamba wa kuitwa Paul, na mwisho siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba unapaswa kuweza kunipa taarifa ikiwa unahitaji kupata pesa fulani. Basi bwana, kesho yake asubuhi huyu Alice akabidi kuweza kwenda moja kwa moja chumbani kwa Marcus, na wakati huu alikuwa akitafuta hizi pesa. Cha ajabu zaidi hakukuta kabisa kiasi cha fedha humu ndani, na hapa ndipo ambapo alipokuta hizi hapa karatasi zikiwa zimechanika chanika, lakini mwisho siku anagundua ya kwamba hizi karatasi ni kutoka shuleni, lakini hakugundua kwamba ni nini ambacho kimeandikwa kutoka kule. Baadaye kidogo Marcus aliweza kupata wasaa na baba yake, na wakati huu anabidi kuweza kumwambia ya kwamba huyu Alice amkubali kabisa huyu hapa dogo Janja. Dogo basi anabidi kuweza kumwambia baba yake ya kwamba Alice amkubali kabisa. Basi bwana, huyu dogo anazungumza maneno mengi sana, lakini huyu hapa mwamba kuitwa Paul anaonekana kuto kumzingatia sana huyu hapa dogo kuitwa Marcus. Okay, sasa siku inayofuata huyu hapa Alice anabidi kuweza kwenda moja kwa moja shuleni kwa kina Marcus. Hapa ndipo ambapo anapogundua ya kwamba Marcus alifukuzwa shule, na anavuta picha anagundua ya kwamba hata ile barua ambayo aliiona kwenye draw ni ya huyu hapa mwalimu ambaye alimfukuza shule huyu hapa dogo kuitwa Marcus. Sasa mkuu wa shule anabidi kuweza kumwambia ya kwamba Marcus ni mtukutu sana, na hapa ndipo ambapo anapomwelekeza ya kwamba sababu ya huyu hapa dogo kuweza kufukuzwa shule ni kwamba huyu dogo aliweza kukutwa akichungulia walimu wake chumbani kwao. Hichi kitu ndicho ambacho kiliweza kumfuta shule huyu hapa dogo kuitwa Marcus. Sasa jioni hii hapa kuna huyu hapa bidada anakutana na huyu mwanadada kuitwa Alice. Sasa huyu bidada ni rafiki yake na Sara yule ambaye aliweza kufariki kwenye shoti, na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kumwambia ya kwamba yeye alihuzunika sana mara baada ya kuweza kupata taarifa ya kwamba Sara aliweza kufariki kutokana na shoti. Hichi kitu kinaonekana kikimpa aram sana huyu mwanadada kuitwa Alice, na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kuunganisha matukio ya huyu hapa dogo Janja, na hapa ndipo anapogundua ya kwamba inawezekana huyu dogo Janja kuitwa Marcus akiwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kwa hichi ambacho kimemtokea Sara. Sasa hii jioni yake huyu mwanadada wa kuitwa Alice anabidi kuweza kumshawishi sana mume wake na kumwambia juu ya tabia chafu ambazo anazionyesha huyu hapa dogo wa kuitwa Marcus, na kisha anabidi kuweza kumuhusisha na kumwambia juu ya kile kilichotokea kwa Sara. Huyu jamaa anabidi kuweza kukataa sana, mwisho siku unatokea ugomvi mkubwa katika hii hapa mitaa. Sasa huyu Alice siku hii hapa alikuwa akichunguza chunguza hii hapa nyumba, na hapa ndipo ambapo anapogundua ya kwamba kuna tundu likiwa limetobolewa katika hii hapa mitaa, na anagundua ya kwamba hili tundu likiwa direct sana moja kwa moja mpaka kwenye kitanda cha Alice pamoja na mume wake. Hichi kitu kinamshtua sana. Mwisho siku huyu dada kuitwa Alice anabidi kwenda moja kwa moja kumuuliza huyu hapa dogo kuitwa Marcus. Basi bwana, huyu mwanadada kwa hasira akabidi kuweza kumfuata Marcus, na alipomfuata Marcus moja kwa moja anabidi Kuweza kumuuliza kwa nini amekopa na tabia ya kuweza kuwachungulia hapa. Na huu dogo bila aibu akabidi kuweza kumwambia Alice ya kwamba ni furaha iliyoje kuwaona watu ama kuchungulia watu wakiwa wanapigana show. Basi Alice anabidi kuweza kumuuliza ya kwamba ina maana na Sara nayo pia ulikopo ukimchungulia hivi hivi? Janja anabidi kuweza kumwambia ya, lakini yeye alikopa perform vizuri kama ulivyo wewe hapa. Sasa huyu bidada wa kuitwa Alice alistuka kinoma. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ninafahamu ya kwamba Sara aliweza kupoteza maisha hapa na kwa sababu ya shoti, na hichi kitu kinaonekana ya kwamba kwa namna moja ama nyingine wewe umehusika. Hebu niambie ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea hapa. Huyu dogo akabidi kuweza kumwambia ya kwamba kwa nini nikwambie na utafaidika na nini? Basi huyu mwanadada wa kuitwa Alice moja kwa moja akabidi kuweza kumwambia huyu hapa dogo ya kwamba amwambie ni nini ambacho kinaweza kikamfanya huyu hapa dogo kuweza kumpa hii hapa siri. Basi huyu dogo moja kwa moja anabidi kuweza kumwambia ya kwamba kama utakubali mimi kuweza kukupiga show wewe, basi moja kwa moja nitakwambia kila kitu ambacho kinamuhusu huyu mwanadada wa kuitwa Sara. Basi bwana, hili jambo lilionekana kumshtua sana huyu mwanadada wa kuitwa Alice, lakini hakuonyesha mshtuko. Mwisho wa siku huyu mwanadada moja kwa moja akabidi kuweza kusaula namna hiyo, na huyu dogo mara baada ya kuweza kuona Alice akiwa anasaula katika hii hapa mitaa, dogo akabidi kuanza kuropoka na kusema ya kwamba unajua alikopa na hali ngumu kinoma, madokta sijui alikopa anafanya nini. Basi bwana, huyu Alice mara baada ya kuweza kusikia maneno haya kutoka kwa huyu hapa dogo akagundua ya kwamba huyu dogo anamdanganya hapa. Kisha basi mwisho wa siku akabidi kuweza kuacha kile ambacho alikopa anataraji kuweza kukifanya na huyu hapa dogo. Hivyo basi Alice moja kwa moja akabidi kuweza kuondoka zake ndani. Baadaye kidogo tunamuona Alice akiwa na Paul, na hapa ndipo ambapo Alice anapobidi kuweza kumwambia Paul ya kwamba mimi nilikuambia kwamba huyu dogo ana tabia mbaya sana. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia kwamba hebu twende ukaone kile ambacho kimeweza kutokea na kumuonyesha tundu ambalo alilitoboa yule dogo. Mara baada ya kuweza kufika pale, huwezi amini hakuti chochote, kwani yule dogo tayari alikuwa ameshaliziba hili hapa tundu. Hapa ndipo ambapo Paul anapogundua ya kwamba huyu inawezekana mke wake akiwa anapitia matatizo ya akili. Basi licha ya Paul kuweza kumchukulia huyu hapa Alice hivyo, basi hichi kitu kinaonekana hakimkatishi tamaa huyu mwanadada wa kuitwa Alice. Mwisho siku anabidi kuweza kuendelea na uchunguzi wake, na mwisho siku anabidi kuweza kugundua ya kwamba huyu hapa dogo kweli ndio ambaye amehusika kwa kila kitu ambacho kiliweza kumtokea huyu mwanadada kuitwa Sara. Basi bwana, huyu mwanadada akihisi ya kwamba ana vitu vingi ambavyo anatakiwa kuweza kuvijua, mwisho siku akabidi kuweza kujiweka moja kwa moja kwa huyu hapa dogo wa kuitwa Marcus. Na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kumuuliza maswali mengi huyu hapa dogo. Na hapa anamuuliza kwa nini yeye aliweza kuamua kufanya vile kwa Sara. Huyu dogo anabidi kuweza kumwambia ya kwamba yeye anaenjoy kuona watu wakiwa wanateseka namna ile, na kumwambia ya kwamba hata hivyo ilikuwa ni furaha yake kuweza kumtoesha kabisa katika hayo mazingira na kumkatisha moto kabisa. Kumbuka ya kwamba Sara aliweza kupigwa shoti na mwisho siku akakata moto katika hiyo mitaa ya chooni. Hichi kitu kinamshtua sana huyu mwanadada kuitwa Sara. Anaogopa sana na kudhani ya kwamba anayefuata ni yeye. Basi hichi kitu kinamchanganya sana huyu mwanadada wa kuitwa Alice. Kila anayemwambia anahisi ya kwamba huyu mwanadada ni kichaa. Na huwezi amini, huyu mwanadada akaanza kuchanganyikiwa kweli. Akapelekwa kwenye hospitali fulani hivi ya vichaa. Mwisho siku huyu mwanadada akatoka katika hiyo hapo mitaa ya hiyo hapo hospitalini. Basi bwana, siku hii hapa wanatoka wanaenda zao out, Paul, Marcus pamoja na huyu mwanadada wa kuitwa Alice. Basi bwana, muda kidogo baadaye Alice alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na Marcus. Na hapa ndipo anapomwambia ya kwamba kwani na yeye naye atafuata. Huyu dogo anabidi kuweza kumwambia ya kwamba yeye hatamgusa kwani ameshaanza kumpenda kabisa. Basi huwezi amini, mwisho siku hawa hapa wawili wakiwa wanapanga mpango wa kuweza kumwangamiza kabisa yule mwamba wa kuitwa Paul ambaye ni baba yake na Marcus. Basi bwana, huyu mwanadada wakawa anazungumza mengi juu ya mpango wao ambao wameupanga kati ya huyu hapa dogo pamoja na huyu mwanadada wa kuitwa Alice. Na huwezi amini, huyu mwanadada wa kuitwa Alice akabidi kuweza kumpiga kabusu fulani hivi kakamshangi huyu hapa dogo wa kuitwa Marcus. Na dogo anachanganyikiwa kinoma. Mwisho wa siku huyu mwanadada kumbe alikuwa na mpango wake kichwani na dogo asijue kabisa. Basi muda kidogo baadaye huyu hapa mwanadada anaona gari ikiwa inakuja spidi kinoma. Mwisho siku akabidi kuweza kurusha kakitufe fulani hivi, ambacho hichi kitufe mara baada ya huyu hapa mbwa kuweza kukiona, mwisho siku akabidi kuweza kukifuata katika hiyo hiyo mitaa ambayo ile gari linakuja. Sasa dogo mara baada ya kuweza kuona mbwa wake anaelekea mitaa ambayo gari lipo, akabidi kuweza kumfuata kwa spidi kinoma. Dogo anaingia barabarani na gari hii hapa inamgonga mazingira haya hapa, na dogo anakata moto katika hii hapa mitaa. Na mpango wa huyu mwanadada wa kuitwa Alice unaonekana ukiwa umefanikiwa, kwani alikuwa akihitaji kuweza kumkatisha moto huyu hapa dogo kabla ya yeye hajaweza kumfikia. Hii inaitwa asali kabla hujasaliwa. Hichi kitu ndicho ambacho ameweza kukiamua huyu hapa mwanadada wa kuitwa Alice. Sasa mimi nataka nikuulize swali, wewe unadhani ya kwamba hichi ambacho amekifanya huyu mwanadada wa kuitwa Alice kwa huyu hapa dogo wa kuitwa Marcus kilikuwa ni sahihi? Sasa drop comment yako hapo chini, na huu unaona kwa mwisho wa huu hapa mzigo. Usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Keep.